Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu kinachokwenda kukikisa sasa hivi. Kitakuwa ni kipindi kizuri, kitakufungua, kitakuelimisha namna nzuri ya kuweka ustawi wa maisha yako ya sasa bila kuwa na hofu ya maisha yako yanayofuata. Usiache kusikiliza kipindi mpaka mwisho na kuhakikishia kuna vitu vizuri ndani yake vya kujifunza. Kaa na sisi mwanzo hadi mwisho uweze kusikiliza vitu vizuri. Karibu sana, twende tukasikilize. Naongea hivi kwa uzoefu mkubwa sana kwa sababu kuna maamuzi ambayo mtu unakuwa unayafanya sasa hivi, lakini ni maamuzi ambayo yanahusiana sana na hofu ya maisha yako ya baadaye. Na hofu ni vitu vya kufikirika vile ambavyo havijatokea ila unaamini kwamba vinaenda kutokea. Kwa hiyo vinakupelekea kufanya maamuzi ambayo yanaathiri tena maisha yako ya sasa hivi. Yaani unakuwa unafanya maamuzi kutokana na hofu ya maisha yako ya baadaye, lakini yale maamuzi uliyoyafanya yanaathiri negatively maisha yako ya sasa. Kuna watu wanakuwa wana hofu kwamba ili maisha yake mazuri ya baadaye yakae vizuri, ni lazima sasa hivi labda ajenge nyumba au anunue kiwanja au anunue shamba, akiamini kwamba akinunua shamba labda atapanda miti au ataenda kulima mazao, alafu anaamini hayo yataweza kwenda kuwa ni sababu ya yeye kufanya vizuri baadaye. Lakini kwa kufanya hivyo anatumia resources za sasa hivi. Najua watu wengi mnaweza msinielewe kwenye hili somo. Sina maana ya kuzuia kuwekeza, lakini ninachotaka kukuelewesha hapa ni kwamba ni makosa kabisa kutumia resources au fedha ambazo zingefanya vitendo vya sasa, alafu ukaibadilisha sasa ukaiacha na matatizo, alafu ukaenda kutengeneza baadaye. Nichukulie mfano, wewe ni mwanafunzi huko chuoni, unahitaji kulipa ada. Unachukua ile fedha ya ada, unakwenda kununua shamba. Nadhani hata wewe unanisikiliza unasema, huyu atakuwa mjinga. Lakini wako watu wengi sana, wengi sana, pengine hata wewe unayenisikiliza, ambao wamefanya maamuzi ya kutengeneza maisha yao ya baadaye, wakati huo huo wakiathiri maisha yao ya sasa. Yaani wakiathiri vibaya. Kwa hiyo unakuta ni kitu amekipata ni fedha ambayo angeitumia vizuri sasa hivi, ingemletea ustawi mzuri hapa, akapata faida, alafu faida ile ndio ikaenda kuwekeza maisha yake ya baadaye. Anapata tu mtaji, principal money, fedha ile kama mtaji, anakimbilia kwenda kuwekeza, anabadilisha, anakwenda kujengea watu labda wazazi nyumba, alafu yeye huku anabaki ana struggle. Mimi kwangu huo sio sawa, utaratibu sio sawa. Mimi kwangu ni kwamba ukiipata ile fedha ambayo ni principal, natamani uitumie hiyo fedha kutengeneza msingi wako binafsi wa sasa, alafu baadaye kutengenezee faida, alafu uende ukawajengee wazazi baada ya kutoka kwenye faida. Kuna watu wameingia kwenye taasisi kama bank, wamekopeshwa fedha ambayo sio yao, ndio maana wamekopeshwa. Ingekuwa ni ya kwake angeenda kuchukua tu, lakini kwa sababu sio ya kwake ameenda benki, amekopeshwa fedha ya kutosha, principal money, labda against salary, au ameweka hati ya nyumba, au ameweka kitu chochote, ile gari yake, kadi ya gari, anapewa fedha benki. Badala ya kutumia ile fedha kutatua matatizo yaliyoko hapa ya sasa, yanayohusiana na ugumu wa utendaji wake mpaka amekwenda kukopa ni kwamba kwanza hana hiyo fedha, ndio maana amekwenda kukopa. Sasa baada ya kuitumia fedha kujenga ustawi wake wa sasa, anaona kwamba hofu yake ni future, anaenda kuinunua shamba ambalo hana mpango wa kulilima sasa, hana mpango wa kupanda miti, ni kwamba tu umebadilisha fedha kuwa udongo au vichaka. Sasa hapa anabaki ana struggle, hata hajui anakula nini, hata hajui analipa ada za watoto kutokana kwenye nini, hata hajui mahitaji mengine atatumia nini, lakini amebadilisha hii fedha ambayo leo hii angefanya kitu cha kuweza kuzalisha kingempa faida, ndo akaenda kununua shamba. Yeye amechukua principal hela ambayo hata sio fedha yake, ni fedha ya watu mbalimbali, imekusanywa ikawekwa benki. Benki imekudhamini wewe ikakupatia hilo fedha kwa kuweka aseti yako ndio, kwa kuweka mshahara wako ndio, lakini umepewa fedha ambayo hukuistahili, kwa sio yako, sio kuistahili, sio ya kwako kwa wakati ule. Sasa ili uitumie vizuri, badilisha ile principal ibaki kuwa kama ni milioni 10 kwa mfano, acha ile milioni 10 ibaki milioni 10, ifanye iweze kucompound, iweze kuzaa. Yale watoto wanaotoka pale ndo haki yako. Kwa kutumia wale watoto sasa una uwezo wa kwenda kuwekeza. Kwa kutumia mapato yanayotoka pale una uwezo wa kwenda kuwajengea wazazi nyumba, una uwezo wa kwenda kununua ardhi, una uwezo wa kujenga nyumba yako ya kuishi kutokana na faida. Lakini ile milioni 10 ya benki, kwa sababu nasema ni ya benki, umepewa wewe kama dhamana uiweze kuilea na kuitunza izae, na ndo maana wanakudai mazao kama riba. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakichukua fedha benki au mahali kokote, hata kwa mtu binafsi, anamkopa rafiki yake, alafu anakwenda kuweka kwenye kitu ambacho kinajibu matatizo ya hofu ya baadaye, kwamba nisipokuwa na mambo yale, nisipokuwa na shamba, nisipokuwa na kitu fulani, mimi sitaonekana kwamba na mimi ninaishi vizuri. Status tu ndo inayomsumbua, hadhi ambayo hata hadhi hiyo inakuja kuanguka, kwa sababu hapa sasa hivi huna cha kufanya, hauna kitu kinachokuingizia kipato. Vipi kama ukiichukua hiyo milioni 10 ukaenda kuanzisha duka la kuuza vifungashio, kutokana na mauzo yale ya vifungashio, faida inayopatikana ukaanza kununua shamba, ukaanza kujenga nyumba yako ya kukaa. Faida inayopatikana ndio na wewe pia unakula. Faida inayopatikana ndio unawajengea wazazi nyumba. Faida inayopatikana unafanya unachotaka kufanya kwa ajili ya future yako. Ukikosea ukaichukua ile principle ukaenda ukaizika kwenye kitu ambacho hakiwezi kuzaa kwa sababu ya hofu ya future, umejiongezea matatizo. Unakuwa umejiongezea matatizo. Ni vizuri hata ununue gari uibadilishe kuwa Uber, sio gari ya kutembelea wewe. Huwezi, hata wanaofanya hivyo watu wengi sana wanajua mshahara wangu si utalipa. Kwa hiyo anakwenda anachukua mkopo benki, alafu ananunua gari ya kutembelea. Mkopo unakatwa kwenye mshahara, ndio mshahara wako utakuwa unakatwa taratibu, lakini sio namna sahihi ya kuwa na ustahimilivu, kwa sababu unachokipata sasa huku kitakuwa kidogo, gari utakuwa nayo na yenyewe nataka mafuta inakula tena, alafu bado umekopa benki. Ni sawa, watu wengi wanaonisikiliza hapa wamefanya hivyo. Ngoja tu niseme ni sawa kuwaridhisha ninyi mnaonisikiliza, lakini kwa kawaida sio sawa. Ilitakiwa uende ukawekeze hiyo fedha ianze kuzaa. Hiyo fedha ni amana, umepewa hela ya watu tofauti tofauti. Benki yenyewe hiyo hela sio yake, na yenyewe labda ni hela yangu umepewa kwanza. Jamani, inawezekana ni hela yangu iko kule benki, benki imechukua imekupa wewe amana kwamba uishikilie, uizalishe, uirudishe, na mimi nije nikienda benki nikute hela yangu.
Sasa wewe unapewa hela yangu, alafu wewe umeenda kununua kitu ambacho hakiwezi kukuzalishia. Sitasema jibu, jiulize mwenyewe, ulichokifanya ni sahihi? Pamoja na kwamba utapata critics nyingi sana hapa, lakini ninachokuhakikishia kwamba ukiniuliza mimi nasema sio sahihi. Ukichukua fedha ambayo ni amana, sio yako, ni pesa ya benki, na benki sio yake, ni ya kwangu mimi na ya mtu mwingine na ya mtu mwingine na ya mtu mwingine, zimekusanywa ukapewa wewe kwa pamoja, ukaambiwa miaka 8 ijayo utakuwa unalipa hii pesa, sio yako, lakini tunakupa advance ukae nayo. Sasa wewe unaenda unaitumia, unanunua kitu ambacho kinashikilia ile fedha na haiwezi kutoka. Matatizo utakayobaki nayo hapa yakijumlishwa na stress, ndio maana unasikia watu wanakauka tu yani. Kwa sababu matatizo ameyatengeneza mwenyewe. Alafu ukimwambia kwamba nenda kauze basi hilo shamba, anasema nikiliacha baadaye itakuwa lina thamani kubwa. Leo wewe unayo thamani? Unataka thamani kubwa ya baadaye wakati leo thamani huna. Mimi naamini hivi, thamani yangu ya sasa ndio inayotengeneza ubaadaye wangu. Kwa hiyo nikitengeneza thamani kubwa sasa hivi, hiyo thamani ndio itakuwa compound kwenda kuwa thamani kubwa baadaye. Kuna maeneo wewe leo unasema hayanunuliki, lakini mimi naamini ile fedha nikiiweka hapa kwenye biashara zangu, ikikaa nikaizungusha, ikazaa, nitanunua kiwanja Posta, ambako wewe unaamini huwezi kununua. Nitanunua kiwanja Masaki wanaopajua Dar es Salaam, Oysterbay, kwa sababu nimetengeneza fedha inayozaa. Nimetengeneza vyanzo vinavyotengeneza fedha. Lakini nikienda kuchukua ile fedha leo benki, nikaenda kununua shamba huko sijui wapi kwa niaba ya kupanda miti, nishafanya hivyo, haya makosa nishafanya. Na mashamba, kwa taarifa yako, na mashamba yako ya miti huko Iringa, sija hata kupanda mti hata mmoja. Eneo liko kule na nilitupa hela nyingi sana, na ni miaka mingi imepita, sijawahi kufanya chochote. Ndio maana hapa naongea kwa somo hili kwa uchungu kidogo, kwa sababu nimejifunza kwa maumivu, nikiwa na hofu ya baadaye. Juzi naongea na watoto wangu, nadhani labda ataenda kuishi Iringa, wananiambia naenda kuishi Ufaransa. Sasa nimemnunulia nani yale mashamba? Ni sawa, ni vitu vizuri kuwa navyo kwenye status kwamba una mashamba, lakini yanakusaidia nini kama huyatumii? Kama yanakuzalishia, kama unalima zabibu, kama unalima nyanya, kama unalima mahindi, sasa hivi tunavyoongea, unalitumia kwa kilimo, unalitumia kwa uvuvi, umeweka mabwawa ya samaki pale, unalitumia kwa kupanda miti, na kweli una miti yako ya kuvuna, wewe umefanya vizuri kwa sababu umewekeza kwenye kitu kinachozaa. Lakini yule ambaye amenunua poli, analiita shamba, alafu ameweka hela zake milioni 100 mle zimeshikiliwa. Bwana, mimi nadhani umewekeza kwenye hofu, na hofu itakumaliza, itaisha tu. Yaani hakuna namna utapona hapa, kwa sababu utadaiwa tu kulipa ile hela sio yako, utalipa tu benki au utalipa SACCOS au microfinance au kokote kule ulikochukua fedha kwenye vikoba vya wenzio. Kuna watu wanachukua hela kwenye kikoba alafu anaenda kununua nguo tu ya kuvaa. Kama ni kwa ajili ya kibiashara, mimi nakukubalia, lakini kwa sababu ya kujiingiza, kuonekana, kuweka ustawi wa status, umepoteza. Kwa hiyo watu wengi sana maamuzi mengi wamekuwa wakifanya kwa kuwekeza kwenye future. Yaani kwamba anachukua kitu cha sasa alafu anakitumia kujenga baadaye. Baadaye yenyewe hana uhakika kama itakuwa hiyo. Mimi nimetoka kanda ya Ziwa kule Geita. Yako mashamba kule nilinunua.
Nikidhani kwamba maisha yangu yatakuwa kule. Sasa hivi niko Dar es Salaam, naona kama maisha yangu yote yatakuwa hapa. Na penyewe sijui, labda nitahamia Afrika Kusini, nitahamia sijui wapi, sielewi. Sasa hofu ya baadaye nisiyoijua inapelekea mpaka inashikilia mtaji ambao ningeutumia kwa busara na nafasi ya kukua. Kwa sasa mimi ukifanya mambo hayo kutokana na faida, sina shaka kabisa, kwa sababu ile fedha ni yako, una maamuzi nayo yoyote. Uchungu wangu ni ile fedha ambayo ni ya kwangu mimi na ya rafiki yangu umepewa wewe unayenisikiliza, either against your salary au nyumba yako au chochote, alafu umeenda umeizika huko chini. Hela yetu sisi umeizika huko chini. Benki ikija kudai hauna. Mwisho wa siku watu tunaanza kuhangaika na benki. Kumbe fedha zetu sisi zimezikwa mahali. Wewe unakatwa taratibu miaka 8. Mimi nisubiri hela yangu miaka 8. Kwa hiyo ninajua kutakuwa na critics nyingi sana kwenye hili somo. Lakini ninachokisema ni kwamba ukichukua principle fedha, ukichukua maamuzi hasa kwa inaongelea upande wa fedha, fanya uwekezaji unaoleta tija sasa hivi. Future achana nayo kwanza, ipo tu na itatengeneza yenyewe kulingana na unavyotengeneza sasa hivi nzuri. Ukitengeneza sasa hivi nzuri, inakutengenezea future nzuri. Huwezi kuanza kutengeneza future wakati hujatengeneza sasa. Maisha mazuri tunayoyataka yanatengenezwa na maamuzi na vitendo tunavyovifanya sasa hivi. Ndio vinavyojenga kesho yetu, vinavyojenga kesho kutwa yetu na mtondogo. Kwa hiyo nikuombe unanisikiliza hapa, jitahidi sana. Kama ulishawahi kukosea, mimi nikushauri kabadilishe hizo ardhi, kabadilishe hayo madude kuwa hela kama inawezekana. Kuna mengine ni magofu, hayawezi tena kubadilika kwa bahati mbaya, tunasema potelea pote, sababu ishapotea. Naongea hivi unafanana na mimi, unarelate ninachokisema kwa sababu nafahamu ninachokiongea. Kuna fedha umeichukua umeibadilisha kuwa gofu, haliwezi kukalika, haijaisha, imeishia njiani kwa sababu wewe ulifikiri, ulifikiri, ulifikiri ukafanya, wakati uhalisia ulikuwa ni huu ambao ungetakiwa ujenge sasa hivi vitu ambavyo vinaweza kuingizia fedha, alafu ndo uweze ukawekeze huko ulikoweka. Lakini ukajitanguliza kule ukiogopa aibu kwamba itakuwaje mimi nisipokuwa na nyumba hapa mjini, itakuwaje mimi nisipokuwa na vile vitu. Ni kweli utakuwa navyo, hata singe tunamiliki labda nyumba na vyovyote, lakini nikuhakikishie mimi nyumba yangu nimeijenga kutokana na faida yangu mwenyewe, sidaiwi. Sio sifa pengine, lakini ni kwamba sio kwamba sina madeni na madeni, lakini madeni yale yanaendesha biashara zangu na ninalipa kulingana ambavyo nadaiwa. Alafu faida ninayoipata ninakwenda kuiwekeza hiyo hofu yangu ya baadaye. Mimi ndo maono yangu tu hayo, ya kwamba ukipata fedha sasa hivi kama faida ambayo sasa ni fedha yako, sasa ipeleke kwenye kuwekeza kule unakotaka. Hata ukitaka kugawa, hata ukitaka kupeleka sadaka msikitini au kanisani, peleka, si ni yako sasa. Lakini huwezi ukachukua hela mkopo benki, hela yangu mimi na ya mwingine na ya mwingine zimekusanywa, ukapewa wewe, wewe ukaenda kutoa, isirudi. Ni vizuri tujifunze kuzalisha kwanza, alafu kile kinachozaliwa sasa ndo watoto wetu tunaweza tukagawa tunavyotaka, kuliko kuhangaika na kujenga future. Kuna watu wana hofu mpaka ya jamii tu wanaowazunguka. Ana hofu ya wazazi wake, ana hofu ya nani, ana hofu ya mtu fulani. Anachokifanya ni kuziba mianya ya hofu tu. Kile anachokifanya, maamuzi yake yote anaziba mianya ya hofu. Acha. Baada ya muda kidogo utajikuta kinachokifanya kizuri sasa hivi kimekupa ustawi wa kuziba hofu zako zote za baadaye. Kwa sababu maisha ni sasa. Hebu tuishi sasa, tujenge sasa yetu, tujenge misingi yetu ya sasa.
Tufanye vitu kama haujui nini cha kufanya. Ndio maana watu kama sisi tupo. Chukua fedha yako ikusanya milioni 100, milioni 50. Njoo useme mkuu, mimi na milioni 50 hii hapa, au kaka, dada, mimi na milioni 50, mfuate mtu yoyote akushauri nifanye nini nayo, kuliko kuichukua ukaenda kuziba mwanya wa hofu ya baadaye. Unakuwa umepoteza kabisa. Na wewe mwenyewe umejiingiza, yaani umenunua tatizo. Sababu utaanza kudaiwa, utaanza kufuatwa, utaanza kupigiwa simu, utakosa utulivu, na ukishakosa utulivu tu productivity inapotea. Sasa kwa nini uruhusu kupoteza utulivu? Kwa sababu ya kujenga hofu ya baadaye. Mimi ningeamini watu wangekuwa wanatakiwa kununua utulivu zaidi, wananunua muda zaidi, wananunua utulivu zaidi, ili uwe na uwezo wa kufikiri vizuri, fikra zako ziweze kuwa na mwelekeo mmoja. Sio unawaza hapo napigiwa simu ya mtu anakudai benki, SACCOS anakudai, nani anakudai. Kweli kabisa kuna watu wameshakosea hivyo unavyonisikiliza, wana madeni kila kona. Na walichokifanya sio kibaya, ndio hicho ninachosema. Wamekwenda kuziba mianya ya future. Zote zimekaa kule. Unaona unakopa tena kuziba ule, unakopa tena kuziba kule, mwisho wa siku pakukopa panakosekana. Leo hii umezima simu, sasa sijui hata video umeisikilizaje au umetumiwa na rafiki yako, sijui umetumiaje kusikiliza, au simu ya ndugu yako kwa sababu ya kwako haipatikani. Hautaki kupatikana kwa sababu umejawa na madeni. Bado hujachelewa. Kabadilisha hivyo vitu ulivyovinunua kurudi kuwa kwenye fedha. Inawezekana isirudi yote, lakini itarudi kiasi ambacho kitakusaidia kuanza kupambana mdogo mdogo ukiziba ile mianya iliyopotea. Badilisha hayo mashamba yawe hela. Mimi naongea sayansi ambayo hujawahi kusikia kwa mtu yeyote. Mtu kanunua shamba, mimi nakwambia shamba hilo kama hulitumii, kama hulimi, kama hukai, kama hufanyi chochote, wewe umenunua sehemu ya kukaa mijusi na nyoka. Badilisha lile shamba liwe hela, ndugu yangu. Alafu fanya kitu sasa hivi, uje tukusaidie ufanye nini? Upate fedha ya kutosha. Hata ununue matrekta ndio ununue shamba. Mashamba yapo tu. Kama ni maeneo nakwambia utanunua hadi posta ukiwa na hela. Kwa hiyo hizi hofu za baadaye ndio zimesababisha watu wengi sana wanaishi maisha magumu sasa hivi sasa. Yaani ukimkuta sasa hivi ana maisha magumu kweli kweli, lakini alichokuwa anakifanya ni kutibu future. Hofu ya baadaye. Nitakaa wapi? Mamangu ataishi wapi? Babangu ataishi wapi? Hizo hofu zimepelekea mpaka kupoteza uwezo wa kutenda kazi sasa hivi vizuri. Tusije tukakubali maisha kama hayo. Mimi unaponisikiliza nakwambia badilisha hizo asset ulizonazo kuwa cash. Utaona namna ambavyo utapata utulivu. Yaani ukishika tu ile hela utaona namna ambavyo tena utulie, usishike ukaishia baa. Yaani ukishika tulia kwanza. Hata ulale nayo hata siku mbili, yaani unaiangalia tu siku mbili kwanza. Unajua nilishawahi kukosea, ngoja ni hii hela ni ndogo imekuja nusu au robo, lakini ngoja niiangalie tu kwa siku mbili ili akili irudi, kwa sababu ilishaenda mbali sana. Akili irudi. Alafu nimtafute huyu mtaalamu aliyekuwa anaongea kwenye hii video. Nimuulize sasa, mimi nimesharudisha hii hapa, nifanyie nini? Tutakusaidia. Njoo usiache, karibu sana. Subscribe, uwe na sisi, tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho, tuendelee kujifunza vitu vizuri. Asante kwa kunisikiliza.